Wa TR4 Media. Tuko mkoani Morogoro takribani siku kadhaa sasa tangu kutia kambi katika mkoa huu wa Morogoro. Lengo kubwa ambalo limetuleta huku mkoani Morogoro ni kukusanya maoni mbalimbali ya Watanzania, lakini pia kupata tathmini na takwimu za watu mbalimbali ambao walitumia dawa inayoitwa 4A9. Tuliingia mtaani na tukazungumza na watu wengi sana vipindi vilivyopita, lakini leo tunaingia tena mtaani kuzungumza na baadhi ya Watanzania kuhusiana na maoni yao na kupata takwimu mbalimbali kuhusiana na dawa hii ya 4A9. Je, wanaitambua? Je, wanasema nini hasa baada ya kutumia hiyo dawa ya 4A9? Lakini kumbuka tuko hapa kijiji cha Mbingu mkoani Morogoro. Wanakiita kijiji cha Mbingu, kina sehemu nyingi, vijiji vingi. Kwa hivyo basi tunaingia kijiji cha ndani kabisa hapa cha Mbingu kuzungumza na baadhi ya Watanzania kuhusiana na dawa hii ya 4A9. Je, wanaitambua na maoni yao ni yapi na takwimu zao zikoje baada ya kutumia hii dawa, maoni yao nini wanazungumza baada ya kutumia hii dawa ya 4A9? Kumbuka langu jina naitwa Ahmed Mnette na hapa naitwa Mbingu, kijiji cha Mbingu, kijiji cha Mbingu mkoani Morogoro. Karibu tuzungumze na baadhi ya Watanzania. Karibu tukazungumze nao. Blaza, mambo vipi?
Safi safi kabisa.
Shwari. Mimi naitwa Mnette, wewe unaitwa nani?
Naitwa Daniel.
Blaza Daniel.
Yes.
Una umri gani blaza?
Nina miaka 23.
23. Blaza umeoa?
Hapana.
Nasubiri nini ndugu yangu?
Hamna. Maisha tu si unajua.
Umri huo unaruhusu.
Hamna kwa maandalizi usikurupuke, si unajua.
Unajishughulisha na nini?
Mi bado ni mwanafunzi.
Wanafunzi, unasoma nini?
Nimemaliza kidato cha sita, natarajia kujiunga na chuo mwezi wa 10.
Sawa sawa kabisa. Hongera bwana.
Asante.
Sawa sawa. Sisi tuko mitaani kuzungumzia kutafuta maoni mbalimbali na takwimu za watu mbalimbali kuhusiana na dawa inayoitwa 4A9. Kwa hiyo tunapita mtaani kutafuta maoni ya watu na kupata takwimu za watu wanaizungumziaje hii dawa ya 4A9. Je, imefika kiasi gani huku vijijini hasa watumizi ama kujulikana kwake kwa kiasi gani hii dawa imejulikana. Tunaanza moja kwa moja kwa kusema, je, ushawahi kuisikia dawa hii ya 4A9?
Yes, dawa ya 4A9 nimeshaisikia, sema sijawahi kuitumia. Na watu wengi ambao walikupo wanaitumia hiyo dawa kwa wachache, niliona kabisa kwamba dawa imefanikisha katika yale magonjwa ambayo alikuwa anaumwa yule mtu. Kwa mfano, kuna ndugu yangu fulani nilikuwa nakaa naye kule juu kipindi nilikuwa nasoma kule Mbingu Sekondari, alikuwa anasumbuliwa yeye na uti wa mgongo pamoja na vidonda vya tumbo kama sikosei. Yes, dawa kwa kiasi kikubwa ilimsaidia, aliweza kuinunua, iliweza kumsaidia kwa kiasi fulani na mpaka akamalizia na masomo yake. Kwa hiyo huyo ndio ushuhuda wa karibu ambao